Yes bana, lugha nyepesi ambayo tunaweza kuitumia hapa ni nguvu ya pesa. Nani ambaye anamtonywa maana? Hii ndio lugha nyepesi ambayo tunaweza kuizungumzia kuhusiana na hii taarifa ambayo inaendelea kuzungumza sana kupitia mitandao ya kijamii. Sasa hivi bwana, kumekuwa na ile ama niame, yani mtangazaji kutokea media hii hapa kuelekea media nyingine, huku wengi wakitafsiri kwamba ni kituo ambacho amekwenda wamefika yale makubaliano, hususan katika ule upande wa mpunga, yani nazungumzia yale mapesa. Sasa hivi bwana, zamani tulikuwa tunafahamu kuhusiana na lile bato kati ya msanii Diamond Platnumz na mmiliki wa kituo cha EFM Majizo, ambapo mpaka Diamond Platnumz akapachikwa jina la Sheikh Mansuri, lakini kwa upande wa Majizo yeye alijipachika jina la Mr Telescope, ambapo ni moja kati ya jina ambalo alikuwa akilitumia kwa ukubwa zaidi. Na tutakumbuka kuhusiana na ule utambulisho wa Oscar Oscar, moja kati ya mtangazaji nguli, ambapo alikuwa akikimbiza kinoma noma kupitia kituo cha EFM. Finally alikuja kutambulishwa kupitia kituo cha Wasafi Media, lakini tukaona kwa upande wa Majei, yani Majizo, kuwachukua wale ambao walikuwa wanakimbiza kinoma noma kupitia kipindi cha Sunday Worship ya Wasafi FM, namzungumzia Lilian Mwasha, lakini pia na Masanja Mkandamizaji. Sasa hili ni moja kati ya bato ambalo lilikuwa kubwa sana, huku mashabiki wakiwa kama majaji kutamani kufahamu ni nani ambaye safari yake itakuwa ni ngumu sana katika hili bato ambalo waliweza kulianzisha. Lakini kabla tujakaa sawa bwana, Alikiba akaja kuitambulisha Crown Media, moja media ambayo nayo sasa hivi imeingia kwenye ule mfumo wa kuchukua watangazaji kupitia media hizi hapa tatu, nazungumzia EFM lakini pia na Wasafi FM. Tanange ukawa ni mkubwa sana na ni nguvu ya pesa tu ndio ikawa inatumika hapa katikati. Sasa hivi mashabiki wamekuja na doubt nyingi kupitia mitandao ya kijamii, huku wengi wakisema kwamba Wasafi Media lakini pia na Crown Media ni kama vile sasa wanamuonea Majizo, kwa sababu ile A-list ya watangazaji wakubwa kupitia kituo cha EFM wanaonekana kusepa moja baada ya mwingine. Na hii leo moja kati ya taarifa ambayo imekuwa ni kubwa sana kupitia hizi siku mbili tatu ni kuhusiana na ule utambulisho wa mtangazaji Musa Kipanya, ambapo tulikuwa tunafahamu alikuwepo kupitia kipindi cha Joto la Asubuhi kupitia kituo cha EFM. Sasa Musa Kipanya alikuwa anaitengeneza ile combination yeye na Masanja Mkandamizaji, moja kati ya combination ambayo ilipokelewa vizuri kabisa na mashabiki kupitia mitandao ya kijamii, hasa ni kutokana na ule utani wao ambao walikuwa wakiuendesha kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na Masanja Mkandamizaji kuonekana kama vile anamnyanyasa Musa Kipanya. Ni moja kati ya combination ambayo ilikuwa kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii, huku wengi wakitamani kuwaona wakiendelea kufanya kazi pamoja. Lakini nguvu ya pesa mwanangu ndo ikaja kutokea hapa katikati, na Musa Kipanya sasa hivi tunafahamu ametambulishwa rasmi kupitia kituo cha Wasafi Media na atakwenda kusikika kupitia kipindi ambacho anapatikana Chumvi Zembwela, bila kumsahau Maulidi Kitenge, lakini pia na Gerard Hando, nao pia wanakwenda kuunda kile kipindi chao cha asubuhi cha Good Morning. Musa Kipanya anaongezwa hapo. Sasa mashabiki ni kama vile wamekuja juu kupitia kituo cha EFM na kudai kwamba bana, mbona kama watangazaji wanatolewa hivi, mbona kama A-list ya watangazaji wanaondoshwa kupitia kituo hichi hapa. Na tunafahamu last wiki Crown Media walimegua Jemedari Saidi, moja kati ya mchambuzi makini kabisa kupitia kituo cha EFM, na kumtambulisha kupitia kituo cha Crown Media. So watu wengi bwana wakaenda mbali zaidi na kudai kwamba Majizo anatakiwa kujitathmini, yani aamke usingizini, kwa sababu anapoelekea media yake watu wataenda itakwenda kupoteza ile ladha ambayo ilijijengea kwa muda mrefu na kuwa ni moja kati ya zile media kubwa ambazo zinasikilizwa kwa kubwa zaidi kutokana na zile content zao ambazo wanazifanya. Sasa Majizo amekuja na ujumbe ambao ni kama vile ameumizwa na hichi ambacho kinaendelea kupitia ukurasa wake Instagram, ambapo amekuja na ujumbe ambao unasomeka hivi: usipopiga utapigiwa. Yo, huu ni moja kati ya ujumbe ambao umetafsiriwa tofauti tofauti, lakini wengi kwenda mbali zaidi na kudai kwamba ni kama vile sasa Majizo anaamka usingizini na sasa ni vita vita mura inakwenda kutokea, na wengi wakitafsiri sasa ni ule mwendo wa kubomoana sasa Majizo, kwa sababu ya ujumbe ambao Ameweza kuweka kupitia mitandao ya kijamii. E bana, kwa wewe ambao unatufuatilia kupitia Gangana Infoz Channel, unahisi kupitia ili bato huku Alikiba kule Diamond Platnumz, alafu huku Majizo, ni nani ambapo ataibuka mshindi? Ambapo mpaka sasa unaonekana Wasafi Media na Crown Media wanaongoza kwa pointi, bado anaendelea kuchuana, huku EFM akionekana kubuturiwa mbali kabisa kuhusiana na huu mtanange ambao unaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Drop your comment, mimi nakuja kusoma kwa yale yote ambayo atakuwa umetuandikia kupitia mitandao ya kijamii.